Yangu bwana, sisi tupo kama ulivyotuacha ndo tuko vile vile na kijiji chetu. Karibu sana ndugu yangu,
Kaka, mimi nashukuru tena, kwanza nashukuru kwa kufika hapa salama, na hivi ninavyokuambia mguu ni wa kwako.
karibu sana
Hapa ndo nimefika. Huu mguu si wa kutoka leo wala kesho.
ndugu yangu. Nakuwa sijakuelewa hapo, sijajua unamaanisha nini, maana katikati hapa nilisikia una studio, una mali, una magari, una hela nyingi, una maisha mazuri. Yaani sisi tuliamini kwamba sisi tuje tukutegemee wewe, lakini leo hii unasema kwamba unarudi hapa kijijini. Shida nini?
Sikia ndugu yangu, mambo ya kuwa na studio, kuwa na magari, kuwa na manyumba, hayo mambo achana nayo. Wewe amini mimi ndugu yako nimerudi hapa kijijini na nimerudi kuja kufanya maisha hapa.
Ndugu yangu, yani usiseme niachane nalo kirahisi. Yaani mimi niliamini nikitoka hapa, kila mtu hapa kijijini nitajivunia kwamba kwa kuwa na kaka mjini. Lakini leo hii kakangu anakuja tu kirahisi anakuambia eti mimi nimefika. Alafu nikubali kirahisi. Sema tu unashindwa kuniambia ukweli kaka. Shida mambo yako yale ya zamani hujaacha. Mambo ya wanawake. Na ndio hao waliokufelisha.
Unajua kuna wakati sio wa kuleta masiara. Unajua unapozungumza swala la wanawake unanichanganya mno kwa kipindi hiki ambacho ninacho sasa. Mimi ninachokuambia wewe amini mimi nimekuja. Nimerudi hapa na siondoki leo wala kesho. Kama unasema hapa kijiji pana maisha magumu, mabovu, niko tayari kwa maisha yoyote. Ila hapa ndo nishaweka kambi.
Kaka, sio rahisi kama unavyozungumza.
Unajua shida yako wewe unaongea sana. Mtu maneno maneno mengi. Hebu kanigee maji ya kunywa ndugu yangu bwana. Yaani hata kushtuka kidogo kwamba ndugu yangu na nini hauna. Yaani wewe mtu wa maneno sana.
Sawa, ngoja tuone.
Kaka, nimefika.
Karibu.
Kanisaidie maji mimi. Nipoze koo.
Umeanza mambo yako sasa. Haya, sawa, hebu nikuwekee na begi bwana.
Ah, kaka, hili nitaingia nalo mwenyewe bwana.
Kaka, yani wewe ni mgeni.
Ah, sawa bwana.
Haya.
Niwekee ndani.
Leo mgeni, ila kuanzia kesho ni shambani.
Ah, baba la baba.
Baba. Kaka. Kaka. Kwani una shida gani? Eh? Samahani.
Bila samahani.
Wewe mgeni wa eneo haya?
Sio sana. Nakaribia mwaka.
Basi adimu sana.
Huwa sipendi kutembea. Nakaa sana ndani.
Mimi naitwa Mandela.
Mimi naitwa Kitutu.
Nzuri sana.
Asante.
Samahani. Kitutu. Yaani nashindwa la kusema kwa sababu naona mapigo ya moyo yanadunda sana.
Kwa nini?
Sijajua, ila Nimetokea kukuelewa sana Kitutu.
Yaani tumekutana tu hapa hapa umetokea kunielewa. Kweli? Jamani.
Yaani ndani ya muda mchache huu nimetokea kukuelewa sana Kitutu. Sasa
Basi hamna neno. Sijui unipe muda wa kufikiria.
sijui kama unaweza ukapata muda zaidi tukazungumza.
Ulikuwa unahitaji tuzungumze zaidi.
Yes.
Basi hamna neno.
Mimi na kwangu. Kwa hiyo kama una muda tunaweza tukaongozana.
Nyumbani kwako sasa hivi.
Yeah. Haina shida Kitutu.
Hamna neno. Tunaweza kwenda.
Nashukuru sana. Tunaweza tukaenda.
Sawa.
Kaka, iko hapo naona kama ghafla eh? Lakini mimi mwenyewe sikutarajia, yani nimekutana nalo tu hapo Idodo njiani hapo unapokuja huku nimekutana naye. Nimetongoza mtoto kanitikia.
Ole wako useme chochote.
Kaka, sina muda wa kupoteza. Naomba nitumie muda mchache nilioupata kukamilisha majambo yangu. Anakusalimia kaka.
Karibu shemeji. Karibu.
Kaka, mimi nipo ndani. Nipo ndani.